Hujambo na karibu mtazamaji wa The Hill TV Tanzania uweze kufahamu yanayojiri huko ulimwenguni. Na wakati huu tuko huko St. Petersburg ambapo rais wa Urusi ameeleza kuwa katika hali ambayo watu wa magharibi wanalenga kuzidisha hali ya wasiwasi na ukosefu wa usalama duniani, nchi huru kuanzia Asia hadi Afrika zinapaswa kusaidiwa kutokana na ari inayofanywa na watu wa magharibi katika kusababisha mgawanyiko na usalama wa ulimwengu. Rais Putin amesema sera za nchi za magharibi ndizo ambazo zimesababisha ukosefu wa amani katika ulimwengu. Rais Putin pia amesema katika ujumbe wake uliotumwa kwa njia ya video kwa viongozi wa ngazi za juu wa usalama wa nchi zaidi ya 100 wanaoshiriki mkutano wa 11 wa usalama duniani huko Moscow kwamba njia mbadala zaidi kwa sera na vitisho haribifu vya nchi za magharibi ni kuimarisha usalama wa amani duniani na kuwa na mfumo mmoja usiogawanyika wa usalama katika ulimwengu wa sasa. Rais wa Urusi aidha amesisitiza kuwa tuna ulimwengu wa kambi kadhaa na wa kiadilifu na kwamba fikra za kinazi na za kuchupa mipaka hatimaye zitalazimisha kujiunga na historia. Mkutano wa 15 wa usalama duniani unaohudhuriwa na viongozi wa ngazi za juu kutoka nchi zaidi ya 100 umeanza leo huko Moscow, mji mkuu wa Urusi, kwa kuhudhuriwa na makatibu wa mabaraza ya usalama wa taifa, washauri wa marais wa nchi katika masuala ya usalama wa taifa, makamanda wa vitengo maalum na vyombo vya kutekeleza sheria kutoka nchi 101 duniani. Sambamba na kufanyika kikao hicho cha pamoja cha kamati maalum, mkutano wa 15 wa usalama duniani unaofanyika mara moja kwa mwaka umekuwa mahali pa mashauriano na mazungumzo baina ya pande mbili na pande kadhaa kati ya viongozi na washirika. Hata hivyo, Vladimir Putin, rais wa Urusi, anazungumza hayo wakati huu anapoyatazama mataifa ya magharibi yanavyoendelea kupeleka silaha huko nchini Ukraine kupambana naye. Aliwahi kusema Bwana Putin kwamba rais wa Marekani na marais wengine katika Umoja wa Ulaya na NATO lengo lao ni kuiangamiza nchi ya Urusi, lakini wanapambana, jambo ambalo tangu mwaka uliopita wanashindwa kutekeleza azma yao, na hii ni kutokana na ukubwa wa Urusi kijeshi, lakini pia katika diplomasia yake na pia katika ujasusi wake. Putin anaamini nchi za magharibi wakati huu ndizo zinazovuruga amani. Anasema kuendelea kupeleka silaha zao katika mataifa yenye migogoro ni wazi yanasababisha kukosekana kwa amani katika mataifa hayo. Anataja nchi nyingi za Kiafrika, hasa baada ya ripoti iliyotolewa mwaka uliopita kwamba 75% ya silaha kutoka katika nchi za magharibi na Marekani ambazo zilitumwa huko nchini Ukraine zilipelekwa katika soko jeusi na zikanunuliwa na makundi ya kigaidi yaliyopo Afrika na mengine yaliyopo Asia na Latin America. Anasema hali hii inazidi kusababisha hali ya kutokuwepo kwa amani ulimwenguni, na wasababishaji wakuu ni wale wanaosema wana demokrasia na wanaharibu mambo na kutengeneza mawakala wa kijeshi, ama kwa jina lingine akawaita ni sawa tu na magaidi. Hata hivyo, kile anachokihitaji Bwana Vladimir Putin wakati huu ni kuona nchi mbalimbali za kilimwengu zinapambana kuondoa ugaidi katika dunia kama kile kinachosemwa na Wamarekani, hasa wakati wanapopambana na baadhi ya magaidi katika nchi ambazo Vladimir Putin anaamini Marekani ilikuwa na nia ya kutaka kuchukua rasilimali zao. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ni maneno ya Bwana Vladimir Putin wakati akizungumza kwa njia ya video katika mkutano unaoyakutanisha mataifa zaidi ya 100 huko Moscow nchini Urusi. Basi usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adam Hussein.